Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Sixberth Kuzenza, mchungaji kiongozi kanisa la Kahama mjini. Tuko pale FPCT Shalom Temple. Bwana asifiwe sana. Yangu iwe ndefu, njia yangu iwe ndefu, Msingi, alafu kesho tutaanza kujenga juu yake. Somo la kwanza kufundisha, hata kama ni semina ya wanandoa, huwa naanza na Roho Mtakatifu. Ni rafiki yangu wa karibu sana Roho Mtakatifu. Ninampenda sana Roho Mtakatifu. Amen. Na isingekuwa Roho Mtakatifu wala nisingekaa kwenye wokovu, maana nilipomtaka Mungu anionyeshe tofauti ya nilikotoka na kuokoka, tofauti niliyoiona ambayo ndiyo msingi wa mafanikio wa maisha ya kiroho, Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, Biblia ni kitabu kama vitabu vingine. Na ndio maana tunao watu wengi wanayajua maandiko na wameyakariri na bado wanalewa, wanalala mtaroni. Hayana matokeo kwenye maisha yao. Unataka kuona matokeo? Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Moshi. Kama tunataka kuona matokeo kwenye maisha yetu ya kiroho, na upentekoste usiwe wa kuchosha na kuboa, uwe mpya kila siku. Jenga mahusiano na nani? Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anawaambia hapa Warumi, ikiwa, anaposema ikiwa, anaonyesha pale sharti kwamba lazima kitu fulani kizingatiwe, sharti fulani lizingatiwe, ndipo matokeo yaonekane. Sasa ikiwa huyu Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, Paulo anasema hapa lazima kuna vitu vitaenda kutokea kabisa. Ikiwa kama hayumo, hiyo ni kesi nyingine, lakini ikiwa huyu Roho anakaa ndani yako, jiandae kuona matokeo. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu, jiandae kuona matokeo. Nimeyaona matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Tunapoongea Pasaka, tunaongea habari ya kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa hiyo ni habari pana sana. Mimi nagusa tu yule aliyemfufua huyu Yesu katika wafu. Huyo ndio nataka niguse wiki hii. Kama uko tayari kwenda na mimi wiki hii, sema amina yenye afya. Haleluya. Na ninapoweka msingi, kawaida ya msingi, sijaangalia sana Kilimanjaro, lakini huko njiani nimekuja najaribu kustadi mazingira, naona kuna tofauti ya miamba. Mawe yaliyoko kule kanda ya ziwa na huko kwetu Tabora magharibi, yale mapango kabisa, yani mawe yale magumu. Maeneo mengine nimekuta mawe laini, na kule msingi wa nyumba, maeneo mengine nimeona wanajenga msingi kwa matofali, lakini kwa maeneo ya kule kwetu msingi wa nyumba unajengwa kwa mawe. Na huko ndivyo inavyofanyika ya kwa mawe. Sasa kwa kawaida mawe huwa hayana sura nzuri sana, huwa yana sura tu mbaya mbaya, lakini yanaunganishwa kwa simenti, yanaweka msingi. Matofali ndio yana sura nzuri, lakini hiyo sura nzuri inakaa juu ya ile sura mbaya pale chini. Kwa ninapoweka msingi jioni hii ya leo, nitagusa hapa na pale kama vile hakuna sura ya kueleweka. Kuanzia kesho tunaanza kujenga taratibu juu yake. Kwa hiyo uende na mimi vizuri, maana sasa ni mawe yanatumika kuweka msingi na wala sio matofali. Amen. Na ninapoongea habari ya kuweka msingi jioni ya leo, naomba tukumbushane watu wa Mungu juu ya kujitambua. Naomba mtu mmoja aseme kwa afya, kujitambua. Kama sura yake ni kali sana kama ya kwangu, mwangalie puani, mwambie unajitambua. Haleluya. Na mara zingine maswali yangu huwa yanaleta ugomvi. Ukuta mtu amekaa na mama mkwe alafu anamgeukia anamwambia unajitambua. Inakuwa kesi. Kujitambua, watu mbalimbali wametoa definition tofauti tofauti ya maana ya neno kujitambua, zote ni sawa. Kwa matumizi ya somo hili, naomba kidogo na mimi niongezee tu pale, naweza isiwe mpya sana kwako, yakawa ni yale yale, lakini hebu naomba unifuate, au ikawa imepungua kidogo, lakini inatosha kwa matumizi ya somo hili. Mimi nilisema hivi, kujitambua ni ile hali ya kujifahamu au kujijua Jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Hali ya kujua au kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho, nini umebeba. Hii inajumuisha kufahamu tabia yako. Wangapi wanafahamu tabia yako, mtu wa Mungu? Wanne. Wengine wote haujui tabia yako, ni hatari kweli. Lakini mimi najua unajua. Mkali hajui kwamba ni mkali. Mchoyo, ingawaje huwa anavalisha koti kwamba budget. Ndiyo, tunaheshimu budget na mipango, lakini inafahamika. Mbea hajui kwamba ni mbea, ingawa anaweza kaivalisha koti. Jamani, tuchukuliane, mimi ni mwongeaji kama tu bibi wa jina langu. Sema hivi ni mbea kama bibi wa jina. Kufahamu tabia yako, kufahamu uwezo ulionao, potential, kufahamu mapungufu yako na kufahamu ndoto zako. Kujitambua, ile hali ya kufahamu jinsi ulivyo na kile ulicho nacho. Nikasema inajumuisha kujifahamu tabia yako. Ni muhimu sana ukajifahamu tabia yako. Usipojifahamu tabia yako, ni ngumu sana kuishi na watu wengine na kukopu na mazingira yako. Na mara nyingi wasiojifahamu tabia zao ni ngumu hata kufahamu mapungufu yao, na kwa jinsi hiyo mara nyingi ni watu wa kujihesabia haki. Na yeyote asiyejitambua huwa hana mwelekeo. Daima maisha yake huwa anaishi kwa kukopi na kupesti, hana cha kwake, maana hajajitambua bado. Wapentekoste, Bwana asifiwe. Katika watu ambao wanapaswa kujitambua kuliko jamii yoyote ya watu duniani ni watu waliookoka, maana wanaye Mungu aliye hai. Anasema ni watu waliookoka, maana wanaye Mungu aliye hai. Ni rahisi mno kujitambua kama umeokoka. Ikiwa huyu Roho anakaa ndani yako, lazima utajitambua. Lazima. Hakuna kitu utamuuliza Roho Mtakatifu kuhusu wewe na asikujulishe. Mwambie tu Roho Mtakatifu, nipe kujitambua, nipe kujifahamu tabia yangu. Atafunua tu. Nipe kujifahamu mapungufu yangu. Ataruhusu tu uchokozwe, afu unaachilia tusi, anakuonyesha hapo ndio kwenye mapungufu yako ndugu yangu. Ataruhusu tu. Na baada ya muda fulani utajifahamu. Mimi nilijitambua tabia yangu, mimi background yangu, mimi sijazaliwa kwenye hii dini, na namshukuru Mungu kwa sababu ningezaliwa ndani ya dini ningekuwa mgumu kuchongeka. Maana mimi napenda sana utafiti tafiti, ningeenda duniani tu kuchungulia. Sasa nimekulia maisha ya kihuni Tabora huko, vuta bangi, pombe, ugomvi, ngumi, wanawake, vurugu zote, mpaka nimemaliza chuo cha ualimu, muuni tu fulani. Baadaye tu nikamwambia wala wangu mmoja, oya, mimi nitaokoka. Akasema, yaani ukiokoka wewe na shetani anaokoka. Huyu Yesu. Lakini leo hii mchungaji kiongozi. Sinaona amina yako ilivyokaa vibaya. Leo hii mchungaji kiongozi. Angalau umeanza kuja. Kwa hiyo nilikuwa nimekulia, nilikuwa sicheki kabisa. Nicheke nini maisha magumu kwa kila Mtanzania? Nimejifunza kucheka. Labda nilipokuwa mdogo ndo nilicheka, katikati hapo nilikuwa sicheki. Siku moja tuko nyumbani na familia tunaongea hapo, wameshazoea labda sicheki. Sio ikapita point gani nikacheka. Yaani ile kucheka kwangu ikawa ni ajenda ya kikao. Amecheka bana, amecheka. Amecheka. Cha pili nilikuwa silii. Nilie mimi mtoto wa kike. Kwa sicheki, silii. Nilikuwa na maisha ya dunia fulani ambayo Mungu wangu sitapenda, sina mpango wa kurudi kwenye dunia hiyo. Hovyo kabisa.
Ovyo kabisa. Na kama kuna mtu anafanya uhuni kanisani, umechelewa sana. Waga naangaliaga wale wahuni kanisani. Nasema Mungu ungenipa dakika mbili za kurudi duniani, nikazibua vichwa nikakata zote, nikakanyaga shingo. Jinga, unafanya uhuni kanisani. Sisi uhuni tuliweka pembeni. Mahali fulani nafundisha kwenye kambi ya vijana. Si niliwaambia tunaweka msingi hauna sura eh? Maana wengine sasa ashanivuruga sasa hivi, ashanivuruga, anaenda huku anarudi huku. Ndio maana nilisema tunaweka msingi. Tunafundisha kambi ya vijana mahali fulani. Kambi ya jimbo. Vijana wamejaa mia ngapi pale? Timu za mpira wa miguu toka kila kanisa la mahali. Sasa wengine walichukua wahuni wa mtaani wakawaleta ili tu washinde mechi za mpira. Hajaokoka majamaa. Yamelala bwenini kule. Viongozi wa kambi wakaenda kule bwenini, jamani twende kwenye vipindi. Oya, kula kona. Sisi tumekuja kupiga boli hapa. Wewe nenda kasali. Nikasikia hizo habari nikajisikia vibaya. Mechi ya jioni hiyo wakafungwa timu yao. Yakaanza kukata viatu, piga wapendwa, kata kiatu na paa. Unajua ndani ya nusu saa uwanja ukabadilika. Maana wapendwa waliokuwa wamezika utu wa kale walitembelea kwenye makaburi yao wakafukua kila mmoja kautu ka kale alikokuwa nako. Ngumi zilipigwa. Mungu wangu. Nimekaa pale nje ya uwanja na mimi nasikia ndani yule mtu wa kale anasema, mwanangu ingia ukumbushie. Maana mimi nilipokuwa duniani rafiki yangu ni waga siogopi mtu, tunapigana. Sifa ya mwanaume ni kupigana. Sasa haijalishi matokeo, umenizidi au nimekuzidi, na mimi nitakuwa nimeingiza angalau mbili tatu. Tunaheshimiana. Na nilikuwa nimejiwekea, nilikuwa na falsafa moja. Mungu ni mwaminifu, ameumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Ukinizidi ngumi na kupiga jiwe. Kwa hiyo draw. Kwa kale kautu ka zamani kaka kanainuka ndani, ingia mwanangu ukumbushie, lakini wewe ni mchungaji na ni mwalimu wa kambi. Ingia. Kesho yake kipindi cha kwanza kilikuwa tu ni kwa ajili ya upatanisho. Wale wahuni wameingia, wamekaa kwenye kona kule. Wameshapewa tuition, simama pale mbele, sema Bwana asifiwe, alafu mwambie naomba msamaha. Sema jamani, ndugu zetu wameona makosa yao, tunaomba tuwakaribishe hapa mbele. Kapita pale jamaa, t-shirt imebana, tight jeans raba kubwa. Bwana asifiwe. Amina. Naomba mnisamehe. Wapendwa wakisikia hiyo, mwingine naye ameshasahau Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Hivyo hivyo, naomba mnisamehe. Kipindi kilichofuata kilikuwa cha Roho Mtakatifu. Nikamwambia Mungu, jana utu wa kale nilifanikiwa sikuufukua, naomba hasira yangu yote iishie kwenye Roho Mtakatifu leo. Na nikasema wa kwanza kuwakamata Roho Mtakatifu, naomba nikamatie wale wasela kwanza kabla hujakamata wengine wote. Nilihubiri kama kichaa siku hiyo kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu. Mungu wangu ni mwaminifu, ni rafiki yangu. Akaanzia kwa wale wale wasela. Hebu sema amina moja iliyojaa. Jamaa alijazwa Roho, machozi, mafua. Na mimi nikasema mlete mbele huyo, ili awe naye awe show kidogo, msela leo kajazwa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu alikuwa bado hajambadilisha mwendo, ananena kwa lugha huko anatembea kisela. Ribo korabo santa rabo bo bo bo. Nani? Hisia. Nisikie amina mahali hapa. Nasema nisikie amina mahali hapa. Wakati nataka Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atutembelee wiki hii mahali hapa. Tuko tayari watu wa Mungu? Tuko tayari watu wa Mungu? Hebu walio tayari waseme amina moja iliyojaa. Haleluya. Haleluya. Na kuanzia hapo Mungu akawakarabati wale vijana. Sasa hivi ni majembe ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hebu sema tena Roho Mtakatifu. Naomba useme kwa afya, Roho Mtakatifu. Akawapa vijana wale kujitambua na kuweza kupima kati ya mbivu na mbichi na kufanya maamuzi sahihi. Tuna kanisa ambalo ni gumu sana kuliongoza leo kwa sababu watu hawana Roho Mtakatifu. Watu wakijawa Roho Mtakatifu hakuna ugomvi kanisani. Vichongi vyote ndani ya kanisa ukivifuatilia havina Roho wa Mungu.
Amina zimepungua. Mimi sijasema hapa kuna vichomi, yani natoa tu mfano. Nimekutana nao huko Mwakitolyo Kahama. Hapa Moshi kabisa kuyo na vichomi, miti mizuri namna hii. Wewe. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mbona unanuna au wewe nini? Wanaompenda Yesu waseme amina. Nasema wanaompenda Yesu waseme amina. Fahamu tabia yako. Ni muhimu sana. Fahamu tabia yako. Itakupa kuishi popote, maana utajua namna ya kukabiliana na mazingira yako. Ni muhimu sana. Fahamu uwezo wako. Jamani, kila mtu ana, niseme hivi, kila mtu ni wa kipekee. Kama unajijua wewe ni wa kipekee, sema amina. Mimi ni wa kipekee. Nilimwambia hata mke wangu wakati namchumbia miaka ya nyuma, nikamwambia wewe mtoto wa kike una bahati kuchumbiwa na mimi. Kwa nini? Nikamwambia umechumbiwa na mtu wa kipekee. Mwingine anasema wa kipekee mweusi kama spika, wewe mbona mweupe kama papai? Okay. Hivi hivi ni wa kipekee. Ni mfupi lakini ni wa kipekee. Ni mrefu wa kipekee. Niliwaambia hivi washirika wangu, mnaweza mkaajiriwa wote ni mwalimu kwenye shule ya msingi, lakini wewe utakuwa ni mwalimu mwenye tofauti ndani yake, maana ni wa kipekee. Mtaajiriwa wote madaktari, lakini wewe utakuwa ni daktari mwenye tofauti ndani yake, maana wewe ni wa kipekee. Haleluya! Wote mtakuwa wafanyabiashara, wote mnauza mchele, mafuta, nyanya na vitunguu, lakini wewe utakuwa wa kipekee. Nisikie amina iliyoshiba. Yule mwanaume kwenye Mithali akasema, mke wangu wewe, wengi wameoa, wengi wamezaa watoto wa kike, lakini wewe ni wa kipekee. Sasa mke wangu, siku nimekufa utakuwa na sababu ya kulia, halali ya kulia. Umeshawahi kujiuliza kama mama siku umekufa watalia kihalali au watalia iliyosionekana wamekuloga? Mbona halii huyu kamtoa kafara huyu? Kuna vitu lakini hamna kitu. Baba, siku umeondoka, familia itakukumbuka kwa lipi? Kwamba baba yetu alikuwa ni wa kipekee. Ninakwambia kuna wengine hapa usiku umekufa watalia kweli, lakini sio kwamba wanalia kwa uchungu, wanalia kwa sababu Mungu amechelewa kukuondoa. Umechelewa mno. Ningeondoka mwaka juzi. Kuna bali kuna wengine hapo ukisafiri, familia, watoto wananenepa, mama ananenepa. Ukipiga tu simu nakuja kesho, wote wanaanza kukonda kwa hiari bila shuruti. Na kama ni mke wako anaanza kukukumbusha, kwa nani, kwa shangazi umeenda kuwasalimia, usifanye haraka kuja wewe, wasije ukalaumu ndugu kama kumbe tu anataka uendelee kuzunguka zunguka, uendelee kuishi mahali pema peponi, maana ukija tu ni jehanamu chumbani. Utakumbukwa kwa lipi? Lakini wewe ukijua ni mtu, mimi huwa nakaa saa nyingine nasema Mungu, najiangalia kwenye kioo. Yaani nimeshajifunza kujikubali mwenyewe. Yaani usiponikubali wala inihusu ndugu yangu, kaa na hiyo ya kwako. Mimi mwenyewe najikubali balaa. Kuna mwingine anakonda eti kwa sababu wifi anasema nikonde. Labda sijitambui. Na nenepa kwa raha zangu. Nisikie amina mahali hapa. Iko hivi, kila mtu ana kichwa chake, amepewa akili, matumizi ya akili zake, alipii kodi, hakatii risiti. Mwache azitumie apendavyo yeye. Akuone hovyo, akuone wa maana, achana naye, angalia Jehova anasema wewe ni mtu aina gani. Tembea na hiyo. Sema amina moja iliyojaa. Haleluya. Unapata madonda ya tumbo kwa sababu ya mama mkwe. Mwanaye alikupenda mwenyewe mchana kweupe, alikufuata kwenu. Labda hujitambui. Hivi naongea na watu wanaojitambua mahali hapa. Ndugu zangu, maisha mafupi Naongea na Wapentekoste mahali hapa. Huduma yangu haikubaliki. Wewe achana, hawakukubali. Mungu akikukubali watakukubali tu baadaye. Hebu sema amina yenye afya. Wangapi wanajitambua mahali hapa? Na mara nyingi wanawaambia watu hivi, hasa wanaume. Wanaume oye! Wanaume oye! Nataka nisikie ujazo, wanaume oye! Wanawaambia wanaume, tena nyie ndio ambao si Mungu alituumbaje. Hatuna option B. Ni option moja tu, pambana na hali yako. Bora akina mama, mdada akikata tamaa, nimekata tamaa, kwa hiyo bora niolewe. Asema mwanaume nani atakuoa? Ni option moja tu, pambana na hali yako. Wanaume oye! Tena mwanaume kukata tamaa anaharibikia kweli. Bora hata ya mdada anaweza kapendezea kidogo. Nini? Nimevunjika moyo, nimekata tamaa. Pole. Asante. Sana wewe mwanaume, umevunjika moyo. Ni option moja tu, pambana na hali yako. Unapambanaje? Lazima ujitambue. Unapambanaje? Lazima ujitambue. Halafu lazima ujikubali. Halafu lazima ujitie moyo. Halafu Mungu wa mbinguni anaenda kukuvusha. Haleluya. Mimi najiangalia kwenye kioo afu nasema katika watu bilioni 7.5 duniani hajawahi kutokea kama mimi. Yaani ukikutana na mwingine ukafikiri ni mimi, ile ni kopi au mzuka. Mimi ni moja tu original. Hata wale mapacha ambao wanaitwa identical twins, ukiwaangalia ni kama chupa za Fanta, hii na hii zinafanana. Ukiwauliza wazazi watakwambia Kulwa kidogo yuko hivi, Doto kidogo yuko ile kidogo, ndio tofauti yao. Lakini ukiwachukua saini za dole gumba hazilingani. Dunia nzima katika watu bilioni 7 hakuna mwenye signature kama yako. Wewe sio wa kawaida. Yaani kuna watu wananiangalia namna hii hawaamini. Mimi nakwambia utapitwa na gari ya mshahara. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni wa pekee. Kujua uwezo ulio nao, potential ambayo Mungu ameweka. Kwenye ule uwezo ulionao, ni huo pekee ndio utakufanya uwe wa tofauti kati ya wengi. Na hilo ndio kusudi la Mungu kukuumba, akaweka hicho kiwe na mchango kwa jamii na kuacha historia. Kuna makundi matatu ya watu, mara nyingi nimesema. Kuna wale wanaozaliwa wanakuta wengine wameandika historia, wakasoma historia za wengine alafu wakafa. Kuna wale wanaozaliwa wakasoma historia za wengine na wakawaona wengine wanaandika historia na wakaja kusimulia wakasema nilikuwepo, alafu wakafa. Lakini kuna wanaume waliozaliwa wakasoma historia za wengine zikawa inspire, wakaona wengine wanaandika historia wakazidi kuvuviwa, na kabla hawajafa wakaacha wameandika historia kwa vizazi vingine kuja kusoma. Kwa nini? Walitambua kilichomo ndani yao na wakakitumia. Biblia inasema Adamu akaumbwa, akapewa kila kitu. Miradi yote ya Mungu duniani iliwekwa chini ya Adamu. Bado akawa mpweke. Mungu akasema, yaani nimempa huyu jamaa kila kitu lakini bado mpweke. Nampa na mke. Hakutoa mahari Adamu, alikuta tu wife huyu hapa. Ndoa inafungwa toka kiti cha enzi. Anainuka namna hii jamaa anasema, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Na kenyewe kametulia tu. Waga nawaambia wamama, msiwe na maneno mengi mzee anapotoka kazini. Mwache mzee ndo aongee. Kazi yako ni kujazilizia tu. Ndio. Asante. Pole. Sio anaingia tu. Kuku wa jirani, mama hujaacha hela ya nyanya. Kelele. Sijala sijaoga. Okay. Amepewa kila kitu, miradi yote hii hapa. Na akaambiwa na kuruhusu, kuna miti species ngapi? Akasema mzee ni malaki, si mamilioni ya aina za miti. Mungu akasema kula yote, access kwa kila mti, kula kasoro haka kamoja tu, ili kuona uaminifu wake. Jamaa na kale kamoja akapigia. Hujawahi kuona mtu ni tajiri sana Alafu anadhulumu mshahara wa house girl. Sio Moshi, Shinyanga Magharibi. Anadhulumu mshahara wa mtu aliyefyeka fence. Na jamaa akaunti imesoma. Alafu bado anasema, yani Adamu ovyo kweli yani. Miti yote umekaa unang'ang'ania mti lenyewe hili. Anasahau yeye kazulumu jana tu, mtu kamshushia mzigo na bodaboda. Mlikuwa rafiki zangu mmeanza kununa, mimi sijui ni kwa nini, nini kimetokea. Mwambie jirani yako, tengeneza sura yako, mhubiri atiwe moyo. Nisikie amina mahali hapa. Jamaa akala na kale kamoja. Mungu akaja kuwatembelea. Adamu, mwambie mzee niko huku. Uko wapi? Mbona kwenye eneo la kukutania haupo siku hizi? Mwambie mzee sina nguo. Mungu akamwambia, nani alikujulisha hauna nguo? Tatizo lolote ili kutokea, lazima kuna information fulani uwe umepata kuhusiana na kile ambacho kinatokea. Ndio maana Biblia ikasema jihadhari sana ni kina nani unaambatana nao, maana wana mchango, wana input, wana information zinaingia kwenye ubongo, lazima zizae matunda sehemu fulani. Haleluya. Sema mzee sina nguo. Mungu akasema hii habari ya kutokuwa na nguo, information inatokana kwenye ule mti ambao ndani yake kuna ujuzi wa nini? Mema na mabaya, na suti zimo humo. Hizi tunazivaa leo ni kwa sababu kuna mahali fulani kuna mtu alikula kisichoruhusiwa kuliwa, tunavaa nguo sasa hivi. Hey. Umekula Adamu? Adamu akasema waifu. Unajua wanaume, hiyo ndio kidogo ni kakesi ka wanaume. Waga hawataki kukubali kosa. Huwa anapenda kuhamishia lawama kwa mtu fulani. Anamwambia Mungu, unakumbuka nilipokuwa bacha? Nilikuwa nakusogelea hata ule mti. Hamna, mke umeniletea mwenyewe ndo amenisababishia haya. Maliza na wife. Mungu naye akasema sawa. Mama nini? Mama naye akaona kumbe dawa ni kurushia wengine. Sio mimi, ni nyoka. Mungu akumuuliza nyoka umefanya nini? Akaanza hapo, mwanaume utakula kwa jasho. Ndio maana hata sasa hivi hapa nina sweat ili mwisho wa mwezi nipate posho niishi. Si imeandikwa mtendakazi astahili posho lake. Sasa je, wengine wanafikiri sio Biblia. Lazima mnipe posho, amnipe posho naondoka. Sasa nitafanya nini? Unajua saa nyingine wa Pentecost, hasa dini hii, tulijisahau mno kwenye matunzo ya watumishi. Wewe unasomesha, unafikiri kama yule mchungaji yeye hanaga watoto wanaotakiwa kusoma? Wewe una kwako, umesahau kwamba mchungaji naye ni binadamu na yeye anapenda kuwa na kwake. Kuna eneo moja mzee mmoja alimwambia astaafu, akasema hapa astaafu mtu. Kwa nini? Niambie wapi Yesu alishuka msalabani? Kumbe hana pa kwenda. Maana amekaa kwenye nyumba ya mission miaka yote. Alafu namwambia astaafu aende wapi? Akasema hapa hatoki mtu. Nini? Yesu hakushuka msalabani. Yesu mpaka anakufa alifia msalabani. Wakapata ufunuo, wakamjengea nyumba kali, piga usafiri mkali, weka mashine ya kukoboa na kusaga. Alafu hawakumwambia, wakaja kumbeba tu kama surprise fulani. Wakampeleka mzee kwenye nyumba. Ameshazoea kuombeaga za washirika. Yaani washirika nyie mnatubebaga tuombee za kwenu, za kwetu hata muwazagi. Alafu nyie, ila sio Moshi hapa. Bariadi. Mzee akaanza akasema, ni ya nani nimbarikie? Akasema mzee sio ya nani, ya kwako. Mzee machozi akamwagika. Akaomba akasema, Mungu akumbuke, abariki. Wakamtoa hapo akampeleka kwenye mashine. Ya nani? Ya kwako. Mzee analia. Hey, na gari ya nani? Ya kwako. Mzee akalia. Wakarudi kanisani, mzee moyo umesuhuzika. Baada ya wiki mbili akaita halmashauri ya kanisa akasema, ninasikia kustaafu. Adamu akala na kale katunda, sakizia mke wake. Mungu akapiga laana mwanaume na wewe, mwanamke na wewe utatawaliwa na mwanaume wako, utamtamani huyo na utazaa kwa makelele. Sawa sawa. Nyoka na wewe nakuondolea miguu, utatembelea tumbo, utakula vumbi. Sawa sawa. Kwenda. Akafukuzwa kwenye miradi yote ya Mungu. Mungu akaweka malaika pale mlinzi, akasema akirudi Akaajiri kampuni ya ulinzi, atakayerudi kata shingo. Mpaka leo hii hatujarudiki huko, mpaka Yesu aje atupeleke kule alikokuandaa. Kilichoandikwa kuhusu Adamu baada ya hapo, imeandikwa hivi: akazaa watoto wa kike na wa kiume, akafa. Aliishi miaka 930, karne 9 na miaka 30. Tunachokikumbuka kuhusu Adamu ni kuumbwa, kupewa miradi, kupewa mwanamke, kuanguka, kuzaa na kufa. Hakuna lolote la maana kuhusu Adamu ila alizaa akafa. Utakumbukwa kwa lipi? Akafuata mwingine, na yeye Biblia inasema akaishi miaka 800 na karne 8. Akafanya nini? Akazaa wana wa kike na wa kiume, akafa. Imeenda hivyo, ni kuzaa na kufa, kuzaa na kufa, mpaka ilipofika kwa Henoko. Alipozaliwa akachange landscape, akabadilisha historia. Biblia inasema akatembea na Mungu. Wow! Tumezaliwa tuweke historia.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumuimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.